Halo, ya naona watu wa mingi kweli wako nauliza, bananiuliza maquestion pourquoi Didier badéputé bakwetu bako silence radio, abako natoa madéclaration ya mingi sana juu ya vita ya kwetu, surtout badéputé ba mu territoire yetu ya Fizi. Koma bengine badéputé bako naongea, lakini badéputé yetu bako nasikilikana sana. Kwanza kweli hiyo mtaweza kuwa na raison, muko na raison museme hivyo, kwa sababu kweli hii wakati ya guerre hivi ndo badéputé betu il faut bakuwe na tuassurer kila wakati banatutia au courant parce que leo communication ni arme moja yenye iko natumika sana ku monde numérique yenye tuko nayo. Communication ni arme ya kabambi sana yenye iko nafikia kuconvaincre batu na kudéstabiliser ennemi ya M23 na AFC wala ya Banyarwanda. Kweli cha kwanza tunaweza kwenda kuremercier honorable Jean-Jacques Elakano. Honorable Jean-Jacques Elakano, mukiremarquer très bien, surtout mweye batoto ya Babondo ya Babembe wenye mko mu diaspora, voyage ya mwisho ya honorable Jean-Jacques Elakano kufika Fizi haikukuwa n'importe quel voyage, alijouer même rôle comme gisi rôle yenye Ramazani mwenye Malongo alijouer mu 96 wala mu 96 kuja kuconvaincre Babembe, lakini yeye alikuja kuconvaincre Bazalendo, alikuja kuambia bwana situation iko tellement compliquée parce que alikuja kuwapatia moral, msikui déçus, il faut mutetee nchi yetu. Haikukuwa rahisi paske bazalendo nabo il paraît balikuwa nataka nabo bajikalia bo kimya, bangoyele M23 ikwe kuingia Uvira hadi ikwe kuingia territoire ya Fizi, lakini Maître Jean-Jacques Elakano ndio mission yenye alikuwa na GM. Unajua ilikuwa ni mission ya sécurité, haingeambiwa n'importe kila mtu. Alikuja kuba convaincre na kwa kweli kutoka kuba convaincre bakakuwa convaincu kwa sababu speed yenye M23 yenye walikuwa nakuya nayo, peut-être avant ya fin ya mwe ya février, peut-être bangekuwa déjà balishakamata territoire ya Fizi, banakuwa banaenda vers Kasongo wala vers Maniema na wengine kuelekea mu province ya Tanganyika wala mu Grand Katanga. Mais à partir ya pale, en tout cas bazalendo balikuwa motivés, bakasema hata sisi hatutakubali territoire yetu iende, bakawahi kwenda kuintervenir à partir ya Uvira. Kweli tunaenda kumremercier Jean-Jacques Elakano, alijouer rôle ya kabambi sana. Okay, bangine ba député, kila député iko nafanya kazi yake, lakini kazi par exemple Professeur Nyamangyoko kweli iko naandika maarticles tofauti na iko nafanya madéclaration zake. Kuko par exemple TH iko nasaidia bazalendo sur terrain misaada, kama sijui mko nafuata page zabo za Facebook. Même Theophile iko nasaidia bazalendo sur terrain ku niveau kwetu Bubembe, hata ku niveau ya Uvira, sauf bafanye ya plus kama tunabaita ni badéputé ba parlementaire. Parlementaire cela veut dire abo kazi yabo ebo ni ya kusema, na hii wakati sasa ndio mutu anakuaga na marquer mabi hii wakati ya situation ya crise. Problème ni ya badéputé ya kwetu evo banakuaga na jua banachaguliwa juu ya pesa zabo, na mwe baraia wenye bako kwetu, population mwetu mkongo na territoire ya Fizi, pali ya kwenda kumchagua mtu juu ya maidées yenye mko naye, maidées yenye anabaletea, munaenda kumchagula mtu juu ya matériel yenye alibaletea, yenye baliletea. Donc unakuwa kutakuwa confusion. Député mwenye anakuja kuchaguliwa juu apane chapeau, apane tricot, apane kikwembe, apane kilo ya mchele, apane makuta, na wewe unaenda kumchagulia sur base ya vile venye alivikuletea. Oh, si venye tulishaga jiinspirer na politique ya Canada wala na politique ya États-Unis. Député wa huko anakuaga anachaguliwa selon maidées yenye alileta. Député wa huko anachaguliwa ni msemaji wa population, anaenda kupeleka kero za population parce que mulimchagua juu aende kwa présenter au niveau ya parlement. Mais ba député ya kwetu mnakuaga na bachagua juu waliwapatia kitu. So tunawasema badéputé wetu, hatujasema eti mfanye mzuri, lakini kutoa misaada sio kazi ya député. Kazi ya député ni kusemea population, na surtout wakati ya guerre tunahitaji madéclaration zenu, itaweza kuwa ya muhimu sana parce que avec madéclaration na ni zingine nyingine arme itaweza kuneutraliser adui na nyingine arme yenyewe itaweza kumpatia population confiance, asikuwe na ile wasiwasi ya kukimbia kukongoa jo bana, tuko na basemaji yetu. Hatutakuwa leo unaenda kukuta hivi Justin Bitakwira anaoccuper espace yote médiatique, na ndio maana pale Iko na kuwa kukuta anasikilikana sana ye mtu mmoja tu anasikilikana sana kushinda mwe badéputé karibia ine batano benye mnatuprésenter à partir hata ya niveau ya Kinshasa. Kumbe tunabaomba mukuwe naongea leo hivi, kuongea utaweza kuongea hata ku page yako ya Facebook, unatoa madéclaration, unaendelea kufanya ma interview na unaendelea kusema hata ku TikTok, ku Instagram, unakuwa kukuta kuma page yote, kuma media social unakuwa nasema juu ya kukuwa nasema kusemea territoire ya kwenu. Ndio maana tulikuchagua. Nenda kukuta leo hivi ba Moise Nyarugabo bako naongelea juu ya Banyarwanda bakwabo, lakini yeye kwa sasa hivi Moise Nyarugabo haiko ni député, haiko ni sénateur. Kweli kupana vitu sio makosa, lakini kazi yenu sio kwenda kufanya misaada. Unaona, ile ni kazi ya gouvernement, lakini kazi yenu mweye ni kuongea madéclaration. Ifo na mweye mnakuwa natoa maparole ya kuaffaiblir ule adui, mnakuwa na tugarantir sécurité. Unajua leo masikio iko karibu sana, iko napenda sana kuwa na consommer kuliko tumbo, lakini mkikuwa ba député tu ba vitu vitu ba vitu vitu, unakuwa hatutakalia kusemewa na ba Eliazere Tambo wenye bako kwa kilomètre na makilomètre na territoire ya Fizi. Tunabalomba ba député wetu muendelee kusema kwa zaidi. Najua kweli sio asili yetu ya sema tu ya Est, surtout ba député wetu ba Est kutoa madéclaration kila wakati, lakini mujitahidi kwa hii monde tuko nayo, tuko na besoin ya déclaration zenu, mukuwe naongea, mukuwe na tuasiri, kwa sababu leo unakuja kukuta ennemi ye iko na utiliser sana sana arme numérique, na mwe muutiliser zile arme numérique, kwa sababu unakuwa kukuta parole yenye député anaongea kweli, hata raia atasema wetu mwana atenda, mtoto wetu aliongea ku niveau ya Kinshasa, mtoto wetu aliongea ku niveau ya Facebook, mtoto wetu aliongea ku niveau ya media social. Tuko na besoin mukuwe naongea, ndio maana tulibachagua mwende kutuprésenter kule. Na hii wakati hivi hakuna batu benye bataweza kuwa naongea sana banasikilika, surtout mwe ba député ya territoire ya Fizi, parce que force yenye muko nayo, muko na armée yenye iko fidèle ku gouvernement. Tuko na armée yetu ya wazalendo yenye iko na succès kwa sasa hivi Kongo mzima, hata dunia mzima. Cela veut dire mweye muko parmi ba député benye bako privilégié, parce que muko na armée yenu ye, muko na armée yenu. Wazalendo wetu awako ebo juu ya mamatériel, bazalendo wetu wako pale kutetea bulongo wetu. Kama munaikala kimya, kama bengine abanyonaga hata bazalendo bayongeaka mbele ya bazalendo ndio bakwenda baongelee. Kumbe ni wakati ya mweye mujulikane Mukongo, musizidi kuwa na ikaa kimya. Okay, ndio nilikuwa nataka kusema badéputé yetu tuko nataka mukuwe naongea mara kwa mara, ndio kazi yenu. Hatutakuwa na basikia hapo ukisema après 3 mois unaikala kimya. Hii wakati bana au moins kila hata semaine déclaration ine tano, kwa sababu zile déclaration zile zitaintimider Banyarwanda, zitaintimider AFC, zitaintimider nani M23, aseme hata batoto ya Fizi baliongea, badéputé ya Fizi baliongea. Ndio ushauri wangu wenye tutaweza kwenda kuwasaidia huyo badéputé wetu. Asante sana.